Pakapiga kipenga, Messi punguza chenga, kukutulia kwa tega, ng'ombe ni zizizi.
Najua umesikia hiyo song na ombi langu la kwanza ni manze, mpenzi wake tafadhali usimtese. Usitafute pesa sana na mapenzi ni ya dhati.
Kabisa kabisa.
Karibu sana kwa show yetu manze.
Asante sana.
Track kubwa sana manze. So kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina, jina ya usanii naitwa Chief Chibu, lakini kwa majina ingine ya ID naitwa Dadex Loa. Yep.
Hii Chibu kuna unajua ina sound familiar, ni msee tunajua ama yeye ndo amekuwa behind the inspiration ya name?
Oh, jina Chibu imetoka from the name Chibumba. Chibumba kwa Waluhya, babu yangu alikuwa anaita Chibumba, unaona. So nikakuja na hii name nikasema juu mimi ni msanii, acha ni short forming hii jina, nisitumie jina refu, acha tu niweke tu ikuwe Chibu in short.
Chibumba, Chibu, seafood. So unatokea pande gani?
Mimi huku na hii nakaa Dandora D5, ya mi ni msee wa D.
Kuna hii.
Mi ni msee wa D.
So na mziki nayo ulianza lini?
Mziki nilianza mwaka 2019, lakini haikuwa ile imeshika sana, unaelewa. So after hapo, after kwanza nimemaliza form 4, ndio nikaanza kuwa busy kwa mziki sana. Ndio nikaanza kuwa busy, nikaanza kufocus sana kwa mziki. So ilikuwa 2017, 2018, lakini ikashika saa 2019 vizuri na ndio naendelea hadi saa hii.
And what was the awkward moment for ile time ya kwanza uliingia studio, yani ulipatanga hii ni awkward?
Time ya kwanza baadaye kufika studio, kusema kweli nilisumbuana na producer wangu, anajua producer Coin. Nilisumbuana naye sana, alikuwa anaweka beat, ananiambia Chibu imba hivi, nilikuwa tu mi niko off beat kabisa kabisa, yani ameweka beat ya haraka, mi naenda na vitu zingine, ameweka beat ya pole pole, alikuwa anafanya trial zote.
Offbeat kabisa.
Nakumbuka hata first track yangu ndo nitoe, tulisumbuana sana. But namshukuru kwa ni mtu mwenye pia si ule mtu mwenye alikuwa anafanya mtu anakufa roho. Akanitia moyo na tukamaliza project ya kwanza.
Na hii project yako ya umeimba about mapenzi, unajua ume sound so emotional, ume connect. So is it ni real story ama ni a friend of a friend of a friend mwenye ali experience?
Hii ngoma ya Sijaelewa ni true story, ni kitu ambaye ilinifanyikia mimi mwenyewe. Nikasema siwezi kaa na hii kitu hapa, acha nitoe nje, juu pia nilikuwa najua pia kuna mtu mahali pia ako na ile feeling yenye mimi pia naifeel. So ngoma ya Sijaelewa ni true story. Nilipenda dem, akakataa kunipenda juu mimi nilikuwa natoka ghetto na yeye alikuwa mtoto wa Bombay. So alikuwa kama huyu kijana tutapelekana naye wapi, unaelewa. Nikaamua kumfikishia message. Najua penye yako aliiona. Aliiona.
So we personally una feel like bado love iko?
Kwake ama
As in general, unajua so siku hizi kumekuwa na nini, day in day out unasikia kuna kesi, kuna heartbreaks. As in, oh, do you feel like bado kunaweza kuwa na mapenzi true?
but iko, unajua watu ni tofauti. Ya moyo wangu na moyo wake iko tofauti. Sawa, okay, kuna ule mwenye atakufikia acheze tu na wewe na aende. Like ule mwenye atafika na focus na wewe kabisa. So watu wako tofauti. So mimi naamini kuna ile mapenzi ya ukweli na pia kuna mapenzi ya uongo.
Iko bado.
Yeah.
So Chibu, so far uko na tracks ngapi nje?
Yes. So far tracks ambayo niko nazo ambayo nimesha release ni muziki tatu, lakini kuna zingine ziko studio na pia niko na album ambayo naitayarisha na itakam tu soon.
Hii album maybe unaweza igusia kidogo tu, unajua huwezi tupatia kila kitu, but unaweza tugusia tu kidogo like kama ni solo project ama ni umecollaborate pia na
Kwa jina bado siwezi toa jina album saa hii, kitu bado iko kwa process, but collab ziko na pia niko na, kuna ziko single na pia kuna zenye ambayo nimetoa collab na wasanii wengine ambao siwezi wataja saa hii hapa. Mafans wangu watazipata tu huko mbele nikidrop album. Yeah.
So what's the biggest inspiration for you in music?
Music yangu as in watu wameni inspire. Mimi unajua ni mtu napenda bongo sana. So mimi uwe ni Aslay, Lava Lava, Rayvanny, Mondi, mi napenda ngoma zao sana. So watu wanani inspire sana. Hata nasema siku moja maybe nikuje nipate tu na mmoja wao mwenye anafanya tu bongo nitoe kitu kali na yeye.
Yeah.
Yeah.
And at least three challenges zenye umepitia ama na bado una face sahi.
Challenges ambayo napitia saa hii manzee ni kupata location ya kushoot. Unapata hata ukitaka kutumia hiyo hoteli ya mtu atataka mlipe. Bado studio pia ndio hiyo manzee, Finance, unaona mi bado ni myoung, si ndio? So studio pia inataka pesa ya kutoa ngoma.
Kuran.
Then pia unapata pesa zingine umetoa ngoma kali na hiyo ngoma ukiangalia script yake inataka uvae yani msmart, unaelewa? So unapata huna hiyo do ya kununua hizo costume, vitu kama hizo, ya hizo kufanya hizo madesign.
Hizo nini zote.
So hizo ndo challenges zinanikumba sana kwa music, but najua soon zitaisha.
And then nataka utume salamu. Utumie mashabiki salamu hapa kwanza, alafu ushare nao hiyo social handles.
Oh, kwa wale mashabiki wangu najua mnaniona pale D, mi nataka kuwasalimia tu sana. Salamu zangu zifike pale 36 TV, wase wangu pale wa home, hapo Mama Lari, wote mi nawaona, Mama Sophie mko poa. Asante sana. Mama wangu pia pale nyumbani, manze sikusahau. Na hao wasupa wote, na demu wangu najua anakaa Huruma, popote ulipo babe, nakupenda tu sana. Na my handles pale FB, my page Chief Chibu KE, YouTube KE, everywhere Chief Chibu KE. Go there, subscribe to my YouTube channel, share, like, comment, manze, mni support.
Ya mwisho ningependa tu tuwe miwani tukuone vizuri. Ndo wase mmemuona.
Yeah.
And then unaweza pea like a parting shot, like an encouragement to an upcoming ama msee uko kwa hii nini.
Ya kule upcoming artist ambaye anakaa, mimi nataka nikwambie kwamba jani msee, si lazima, unajua mti ukitaka kupanda mti unaanzanga na huko chini kwanza. Unajaribu, unafaa unashika hiyo miti kwanza, unaitingiza uone kama ukipanda itakuangusha ama. So unafaa unaanzia chini, ukipanda juu, usikufe moyo manze, usikufe moyo. Sisi wote tuko kwa game. Na kama unajua uko pia pale unataka support, nenda tu pale kwa page yangu, ni DM pale manze, Chief Chibu KE Facebook, tuta communicate pale.
Shukran sana. Na ni mti kaa guava, jacaranda. Loko usichukulie ni mti ingine, ni mti hizo miti tunapanda ushago. Karibu sana, asante sana manze kwa kucome through leo. So kawaida guys, ensure that umeingia pale kwa social handles za Chibu, subscribe, like content yake manze. Hapa ni kusapotiana ka Ghetto TV, na kama fans wetu please ensure umempa support anahitaji. And kushikana mkono ndo tunainuana, si ndio? So usual guys, don't forget to subscribe to our channel by the way. Don't forget to like, to comment and share this episode. So it's your boy El King El Poete. Until tupatane tena another episode, it's from me bye and from Chibu. Unawaambia aje parting shot?
Naambia mimi nawapenda tu sana, waendelee kutufollow na wasikose pia kulike hii TV yetu.
Shukran sana manze. Bye bye.